Na tukiangazia mengine ni kwamba watu wawili wamefariki baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kuanguka katika eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Halmashauri ya safari za ndege nchini sasa inachunguza kiini cha ajali hiyo iliyotokea siku moja tu baada ya ndege nyingine iliyokuwa imembeba kinara wa ODM kupata ajali katika kaunti ya Siaya. Moses Waweru ana kina cha taarifa hiyo.
Haya ndiyo mabaki ya ndege ndogo yenye muundo wa C-172 Caravan iliyosajiliwa hapa nchini iliyoanguka jana saa 1:30 usiku katika kilima cha Vuria, kaunti ya Taita Taveta. Ndani kulikuwa na abiria wawili wanaoaminika kuanzia safari yao katika uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi wakielekea mjini Mombasa. Kulingana na wakazi wa eneo la pango la Mwangeka ambao walifika eneo la mkasa kwanza, abiria hao wawili ambao wametambuliwa kama Daktari Athman Dugogo Kasuku na Esther Kamande walifariki papo hapo. Stakabadhi za wawili hao zilizopatikana eneo la mkasa zikionyesha kuwa Daktari Kasuku ni tabibu katika hospitali ya rufaa kaunti ya Makueni, naye Esther Kamande ameajiriwa na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA.
Tulipofika tukapata ndege imeharibika, iligonga jiwe na pia ikagonga miti na ikaanguka chini na ikawa imevunjika vunjika. Tukapata pia miili ya watu wawili, mmoja mwanamume na mmoja mwanamke.
Tunaomba mara nyingi wale ndugu zetu marubani, kulingana na area yetu inakuwa ikifika saa 12 kunaanza kuwa na fogu, so mara nyingi wasitumie kukuja huku Mwanda kwa sababu ni it's very dangerous. Hii environment hapa inakuwa na hatari kubwa, na kuna signal pale juu ya Vuria, so labda huyo mwenye ndege alikuwa anataka labda akijua kuna landing pale, but hiyo landing ni ya helicopter.
Halmashauri ya safari za ndege nchini KCAA imeanzisha uchunguzi kubaini kiini haswa cha ajali hiyo. Ajali hiyo ikitokea siku moja tu baada ya ndege aina ya helikopta iliyokuwa imembeba kinara wa ODM Raila Odinga kupata ajali mara tu baada ya kumfikisha kinara huyo wa ODM katika eneo la Gem, kaunti ya Siaya. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.